Ba mama na batoto yetu. Bwana iko na neno magharibi ya leo juu yangu mie na juu yako wewe. Iko na neno juu ya batoto yetu, juu ya batoto yangu mie, na iko na neno juu ya batoto yako. Jambo jambo, shalome dama soka mjakazi wa Bwana. Jambo dada. Shalome mama, Mungu akubariki sana. Karibu dada, ubarikiwe sana kwa kuonekana tena magharibi ya leo mahali hapa. Mungu akubariki dada. Emanueli, Mungu akubariki. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu dada, karibu dada. Amene, ame Francine, karibu dala joie. Mungu akubariki mafie. Karibu tena mtoto wangu. Nafurahi tena kukuona mtoto wangu. Nipepee tu hata mama yako. Mungu akubariki mafie. Daniele, Mungu akubariki. Ya karibu karibu na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ya Samba, karibu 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 tatu maombi, karibu Mariamu Kambili. Mungu akubariki sana binti Moleka. Karibu tuanze mafundisho yetu magharibi ya leo. Tuite wamama tusikie Bwana anataka kutuonya nini. Nawaza jana nilipromise nikasema Mungu akiniwezesha nitakuwa hapa. Ninamshukuru Mungu ameniwezesha, amenipa nguvu. Baba, ninakushukuru, ninasema asante. Wewe ni Mungu na utabakia Mungu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Baba, ninalisifu jina lako, muumba mbingu na ulimwengu. Umeumba maji, umeumba vilima, umeumba na samaki ndani ya maji, ukaumba na wanyama katika porini. Haikutosha Baba, ukatuumba na sisi wanadamu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa neema na rehema zako. Umetulinda kuanzia asubuhi mpaka magharibi, uko pamoja nasi, hauyaweza kutuachilia. Uko upande wenu, uko upande wetu, kama gisi neno lako umesema, nikiwa upande wenu ni nani atakayekuwa juu yenu? Hakuna Baba. Na ndio maana Baba uliendelea kwa upande wetu. Umekuwa upande wa watoto wangu, umekuwa upande wa mume wangu, umekuwa upande wa familia yangu ya kiroho na ya kimwili. Baba, ninakushukuru kwa maana umeenda kutuonekania sisi yote magharibi ya leo. Tunaonekana kuwa na afya na uhai na uzima. Baba, tunakushukuru kwa yote unaendelea kututendea. Asante Baba kwa kunipatia tena opportunity ya kuonekana mahali hapa tena Bwana, sio kwa nguvu zangu Baba, bali kwa neema yako Baba. Nakushukuru, nasema asante. Na ndio maana Bwana ninashuka chini ya miguu yako nikisema Baba, nisamee, nihurumie, nioshe kwa damu yako. Kinywa changu kimeshaongea mengi Baba yangu, uweze kukiosha, uweze kukitumia. Damu yako iliyomwagika Golgotha ioshe kinywa changu, uweze kukitumia. Jaza maneno yako mengi katika kinywa changu, mfalme wa amani. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu, niwezeshe, maana sitaweza mie peke. Baba, katika magharibi ya leo Baba, tunaacha neno lote magharibi ya leo. Tunahitaji, tunatega masikio, mimi na huu mama na huu mtoto, tuko hapa Baba, tuko tayari kusikia neno lako, uweze kutujaza neno lako ndani mwetu, liweze kuifanya kazi ndani mwetu Bwana, liweze kujenga makao ndani mwetu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, onekana mahali hapa magharibi ya leo Papa, tufunze, tuko hapa Baba, tunahitaji kusikia neno lako Baba yetu. Tunafunika video hii kwa damu yako Yesu Kristo. Chochote kisio kwa mapenzi yako mahali hapa tunakikemea kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninafunika sauti yangu kwa damu yako Yesu Kristo. Nafunika huyu mama na huyu dada na huyu kaka biko mahali hapa Baba, wote ninawafunika, wasikilizaji wote nawafunika kwa damu yako Yesu Kristo. Baba, andaa mioyo yao waweze kusikia neno lako na kulipatia nafasi Bwana, lipate makao ndani mwao katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunaomba machache kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen, amen. Ba mama, karibu sana. Karibu, karibu. Francine, Mungu akubariki sana mjakazi wa Bwana. Karibu, karibu. Tuite watu wengine, please tushe, tuite watu wengine. Kama una share tu pale, una kliki pale, watu wanafika wanaingia. Lakini ukibakia tunaniangalia, tutabakia mimi na wewe. Lakini ukishare tu ile fasi yako juu uko na ba friend bako ku Facebook. Wakati una share tu pale, banafika banaingia. Mungu akubariki sana kwa kushare. Francine, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Bakari Baba Shantale, Mungu akubariki sana. Karibu sana. Tuanze mafundisho yetu sie wote bamama, tuite bamama kwa faida yetu sie bamama. Leo Bwana iko na neno anataka kuongea juu yetu sie bamama, tunalalamika sana. Na Bwana iko anasikia kilio yenye tuko tunalalamika. Sasa tujiulize, hii kilio tuko tunalalamika ni ya mapenzi ya Mungu wala haiko mapenzi ya Mungu? Leo tutajua kama kulalamika yetu si mama ni ya mapenzi ya Mungu wala haiko mapenzi ya Mungu, watoto ya Mungu.
Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen. Na ndio maana watoto ya Mungu nilikuwa nasema karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu watoto ya Mungu, karibu, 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 karibu. Nizimishe hii. Naona munashe, Mungu awabariki sana watoto ya Mungu. Naona muko munashe, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Karibu, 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 karibu. Mungu wangu we. Nilikuwa nataka jinsi ya kuzimisha ile speaker pale. Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen. Karibu, karibu, tuanze mafundisho yetu ya mtumishi Baraka. Mungu akubariki sana. Amen. Karibu sana. Tulishaomba Mungu, tulishamshukuru. Jana tulisikia neno, Bwana alisema nasi, amesema maneno mengi juu yetu. Sijui kama yale maneno unabakia tu kunasikiliza sikiliza tu. Kama unaendelea kunasikiliza tu maneno me hauifanyie kazi, itakuwa shemu sana, itakuwa huruma sana, kwa maana neno la Mungu linasema tusiwe wasikiaji tu, bali tuwe watendaji. Tusikie neno na tuende kulifanyia kazi, na tumuite Roho Mtakatifu aweze kutuwezesha, maana bila kumuita Roho Mtakatifu sie peke hatutaweza, watoto ya Mungu. Na ndio maana tunapasha kuifanyizia kazi na kuifanyizia kazi mpaka tukue katika maisha ya kumutafuta Mungu, maisha ya utakatifu, maisha ya kumutafuta Roho aweze kutuongoza. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ya ngoja nisame kidogo, nizimishe hii speaker. Naona inataka kuniletea paka sheshe kabisa. Amen, amen. Ya, nilikuwa nazimisha speaker, ilikuwa inatia mafujo mafujo. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ya magharibi ya leo, kichwa yetu ya neno, amen, amen. Kichwa ya neno ya magharibi ya leo inasema hivi: wamama tuko tunalalamika, tuache kulalamika. Bamama wanalalamika sana. Jana tulisikia mafundisho enye tulisikia, tumutafute Bwana ingali mbele ya wakati. Tumutafute Bwana ingali mbele ya wakati. Bwana nasema munitafute ningali napatikana. Njo ilikuwa somo ya jana, watoto ya Mungu. Na hii somo yenye tulifundisha jana, yenye Bwana alisema na sie kutuambia tumutafute ingali mbele ya wakati, inaendelea mpaka leo. Kwa maana maisha yote, mahubiri zote, kazi ya Mungu yote tunafanya, baimbaji, batumishi bote ulimwengu mzima, hata kama tunahubiri, hata kama tunafundisha, hata kama tunafungula makanisa za munene, hata kama tunafanya kazi ya Mungu modele gani, kama hatutamutafuta Mungu mbele ya wakati angala anapatikana, tutakuwa tunafanya bure, tutakuwa tunafanya kazi bure sana. Akwe mtumishi wa Mungu, ukwe pasteur, ukwe apotre, ukwe bishope, ukwe atrebishope, ukwe evangeliste, ukwe mwimbaji, ukwe shemasi, ukwe nani katika kazi ya Mungu, Bwana nasema magharibi ya leo umutafute ingali mbele ya wakati. Anasema umutafute mapema angali anapatikana. Kila mtumishi wa Mungu, kila Mkristo, mama, dada, kaka, Bwana anasema tumutafute angali anapatikana. Hata kama tunahubiri, hata kama tunafanya kazi ya Mungu, hata kama tunajiima, tunajitoa, tusipomutafuta angali anapatikana, batoto ya Mungu, tutakuwa tunafanya kazi moya bure. Na ndio maana tujikaze, tumutafute angali anapatikana, kwa maana kila mtu iko na expire date yake.
Kila mtu iko na expire date yake. Mie niko na expire date yangu, na ndio maana kama mi najua niko na expire date, napashwa kufanya nini? Kumutafuta Bwana, maana angala anapatikana. Kwa maana ile andiko niko nayo muroho yangu, ile andiko kitabu cha Isaya 55 iko ndani mwangu, nikitembea niko nayo, nikilala niko nayo, nikienda huku niko nayo. Haleluya, asante Bwana, niwezeshe mfalme wa amani. Nikienda huku niko nayo. Haleluya, asante Bwana. Na ndiyo maana ikikuwa ndani mwangu, nikiwa kukazi hapa kwenye niko mumafiga, niko napiga chakula, niko napiga chakula, niko nafula, niko nafanya kazi yote, kuko andiko yenye inaendaka nayo muroho yangu. Ile andiko iko ndani mwangu ya kusema nimutafute Mungu angala anapatikana. Mtoto wa Mungu, mjakazi wa Bwana, Mkristo, pastere, bishope, evangeliste, muimbaji, Bwana anatuambia sie bote tumutafute angala anapatikana, kwa maana tusipomutafuta angala anapatikana, kuna kuya siku hatapatikana. Haleluya, asante Bwana. Bwana atuwezeshe, atutie nguvu. Bila kumutafuta angala anapatikana, hatutamuona Mungu. Tutabakia tunahubiri, tutabakia tunatabiri, tutabakia tunajazwa, tutabakia tunafanya kazi ya Mungu, lakini tusipomtafuta hatutamuona. Amen, amen, watoto ya Mungu. Tunapasha kumutafuta Bwana ingali mapema. Amen, amen, watoto ya Mungu. Ile nilitaka tu kukumbusha juu ya ile jana, lakini haiko njo somo yangu. Lakini hiyo neno hiyo ibakie ndani mwako. Tembea, kula, lala, enjoy. Fanya maisha yako gisi unataka, jipandishe, jishushe, jikungute, ujifanye nini. Lakini kitu kenye utatembea nakyo, wende unajua kama kuko neno imeandikwa katika kitabu Mungu, kuko neno alituambia kusema tumutafute angala anapatikana. Kwa maana tusipomutafuta angala anapatikana, itakuwa shemu sana, itakuwa huruma sana kwetu. Amen, amen. Neno ya pili yenye mimi nataka kufatisha ko. Neno ya pili nataka kufatisha ko. Haleluya, asante Bwana. Nataka kusema kuko baimbaji. Nasema baimbaji, batumishi ya Mungu, bajakazi, bapastere, baevangeliste, badoktere, baevangeliste, batribishope, babishope, majina na majina, batu banajipanga majina na majina. Batu bote, banabii, banani, bote. Kila mtu iko anamuita Yesu Kristo. Kila mtu anamuita Yesu Kristo. Kila mtu anafanya kazi Yesu Kristo. Kila mtu business. Jina la Yesu Kristo linakuwa business. Jina la Yesu linakuwa la kujifichikia amu. Jina la Yesu Kristo linakuwa mfuniko. Jina la Yesu Kristo kila mtu anaitumikisha gisi anataka. Kila mtu anaifanyisha business gisi anataka. Kila mtu anaifanya, maana yake kila mtu inakuwa njo kinga. Bamwizi wanajikinga, balozi wanajikinga na Yesu Kristo, wanafichama mu makanisa. Batumishi ya Mungu wanafichama na ukahaba na mabitu gani, banafichama, banafichama. Bengine batumishi ya Mungu aseme ni banabii biko anda kuma Freemason. Bengine aseme tuko baimbaji biko wanafanya ukahaba na kutoa mamimba. Bengine biko na biko wanasema tuko baimbaji, batu biko bize kumutumikia Mungu. Sikiliza nibambie watoto ya Mungu magharibi ya leo. Nataka kubambia sie bote kwa jumla tunakamata mabibilia, sie tuko batumishi ya Mungu. Musikie nibambie, mwenye kanisa anakuya. Mwenye kanisa anakuya. Yesu anakuya. Nataka kubambia Yesu anakuya, batumishi ya Mungu. Hey. Yesu anakuya, batumishi ya Mungu. Kila mtu niko mtumishi, mie, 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 mie. Mie, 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 kila mtu mwanajisikia Biblia nauza. Mtoto wa miaka 5 angana anatoka kumaziba mama yake alishakamata naye Biblia. Na mimi nataka nifundishe. Akishajua verse 2 mu Biblia, naye anapita kumtandao nataka kufundisha. Kila mtu mwenye anakuwa hivi na mimi nataka kufundisha. Mwenye iko hivi nataka kufundisha, nataka kubambia mwenye kanisa anakuya. Mwenye kanisa anakuya. Anakuya. Mwenye kanisa anakuya. Ile ni habari na batangazia magharibi ya leo. Mwenye kanisa anakuya. Anakuya kunyamazisha historia zote. Anakuya kunyamazisha kila kitu. Haleluya. Anakuya kunyamazisha majina zote. Anakuya kunyamazisha majina yote. Benye kiburi wanakuya kunyamaza. Benye macho ya kuinuka wanakuja kuwanyamazisha. Kila kitu kinataka kubakia kimya.
Mwenye kanisa anakuya. Hiyo ni habari uikamate ujue. Cheza na neno la Mungu, cheza na Biblia, cheza na wokovu yako, cheza na buwelewele, cheza na vyote vyote venye kunafanya, lakini kuko good news enye utaenda nayo magharibi. Yesu anakuya, mwenye kanisa anakuya, mwenye watu yake anakuya. Uko nabii kunadanganya watu na babeba huku na barudisha huku. Wewe mulozi mchawi na bulozi huku unapanda usiku na mchana, unaloga mchana, unaloga usiku, unaloga watoto ya wenzako, unaloga bababa, unaloga bamama, unachezea watu. Siku yako inakuya, mwisho unaenea. Bulozi bwako bunataka kunyamanza, utajiona wa bure, utajiona ya bure. Kila chochote kenye mwanadamu iko anafanya kinafika mwisho. Usiku unakuja, magharibi nakuya. Twende katika somo letu magharibi ya leo. Bamama, muko wapi? Karibu Angeli, karibu karibu, Mungu akubariki sana. Karibu tushe tuite batu, karibu sana, tushe tuite batu. Leo tuko na mafundisho ya bamama na batoto. Bwana anasema hivi, tuko tuna tuache kulalamika. Bamama biko banalalamika sana. Bamama tunalalamika sana, tunalalamika sana juu ya nini? Tunalalamika sana juu ya watoto, tunalalamika sana juu ya watoto, tunalalamika sana juu ya babwana. Amen, amen. Oh Yesu wangu we, ile andiko Mungu wangu we, sitaitafuta tena, ndaisema tu mkichwa juu muda unaisha. Tunalalamika sana juu ya babwana. E bamama, niko nasema leo ni juu ya bamama. Amen. Ah, na we ikala pale. Na we uko mama, kama uko mtoto mwanamke si utaolewa kesho. Na we uko mama. Mungu akubariki sana. Karibu, karibu. Ita ba mama basi. Ita wale beko ku Facebook yako bashe pale baingie. Bambi bakie kusikia mahabari huko, basikie sikia Bwana anasema nini. Tunalalamika sana juu ya babwana. Tunalalamika, eh, bwana yangu we. Bana beba bwana yangu we. Bana beba bwana. Ba malaya ba single mother bana beba bwana yangu. Ba mama tunalalamika sana juu ya bwana yetu. Ba mama tunalalamika sana juu ya batoto. Acha nianze juu ya batoto kisha nitaenda juu ya bapapa. Tuanzie kwanza kwa mama, kwa batoto yetu kisha tutaenda kwa mama. Haleluya, asante Bwana. Ba mama tunalalamika sana juu ya batoto. Tumalize ya batoto kisha ndio tutaenda kwa bapapa. Juu tuko tunalalamika banatuiba babwana, banatuiba babwana. Ye Bwana anasema tuwache, tunyamanze kimya, tuwache kulalamika lalamika milomo. Eh, banafanya hivi. Bwana wangu banambeba, alishabeba hivi. Ule ni single mother, anabeba bwana yangu. Eh, huyu hivi na hivi anabeba bwana yangu. Acha babubebe. Sina mimi niko naye. Kama watabeba babebe. Kama ndakuwa kiwerewere mama babebe. Biko wanabeba bwana yetu juu ya nini? Buwelewele ya mama. Tunalalamika juu ya batoto, batoto yetu wanaharibika. Batoto yetu wanaharibika Marekani, Bulaya, tulileta batoto wanaharibika. Batoto yetu hawatusikie. Na regrete kuleta batoto yangu. Tunalalamika, tunalalamika, tunalalamika. Ba mama hivi Bulaya bote biko banalia wanalalamika. Ba mama njo mala sema banduku mushe ba mama bakuye basikie, baache kulalamika. Ni neno ya lazima sana kwa maana kuko ba mama biko banakufa na pressure juu ya batoto. Kuko bababa, kuko ba mama benye biko banakufa juu ya banaume. Unapenda bwana sana mpaka unapata pressure, unakufa, bwana anabakia na wewe mwingine, wewe unakufa. Na njoo bwana anasema tuko viwelewele. Kwenye utangwea kukufa juu ya mwanaume, uko kiwelewele mama. Ungwe kukufa juu ya watoto. Utasema akili zinaenea kweli? Hatuwezi kuwa tunabakia tunalalamika kila siku. Mama, usikubali kufa juu ya bwana yako. Mama, usikubali kufa juu ya wale watoto. Ba mama biko banakufa juu ya watoto. Ba mama biko banapata, bengine biko na mapresha, balisha biko haya lakini balisha kufa. Biko banatembea ba mama lakini ukimuona alishachoka, ma stress ishaka kuwa paka hapa. Ma stress ishakuwa hapa, roho ishakuwa na pressure, kitu kidogo anashituka. Juu ya nini? Batoto wanachanganya ba mama. Ba mama wanakia na batoto Bulaya mpaka ba mama wanajuta. Nililetaka batoto nini hapa? Tulikuya kuharibisha batoto. Tulileta batoto kwa shetani.
Tulileta watoto kwa shetani. Babwana vile vile tunalalamika juu ya babwana yetu. Basingle mother banamaliza babwana. Biko banabia babwana ya batu alikuya yake hana yake bwana. Afanye nini akipata kumulipia yake vile? Apate wa kumuliongezea kwa ile 200 yake. Atamukatala na iko na batoto tano sita, nani atamulelea hapo? Hana bwana, alikia na batoto sita, afanye nini? Akikutanana na bwana yangu kule, anamupatia yake 200, atamukatala? Hatamukatala. Lakini niko nalalamika. Na wenye biko wanapana wale babwana ni banani? Sie peke wenye babwana. Tuko tunabapana sadaka. Tuko tunabapana sadaka. Ndabambia tuko tunabapana babwana yetu juu ya nini? Njo maana nitaka ba mama muingie, nibambie tuko tunapana babwana yetu nini. Njo maana ile titre inasema pale tuache kulalamika. Tuache kulalamika. Tunalalamika nini na sie njo tuko tunapana? Tuko tunapana vyetu. Batoto yetu banakuwa bashindikana pa Marekani. Juu ya nini batoto yetu banakuwa bashindikana? Tukiangalia mzuri ni sie peke ba mama. Njo maana batoto yetu banakuwa bashindikana. Nakuya kuviona nyuma. Nakuya kuviona nyuma. Nakuya kusoma neno la Mungu. Nasoma neno la Mungu. Nakia kukutana maneno humu. Inanipatia kuonesha kama sie njo ba mama biwelewele tuko tunatuma batoto yetu wanaharibika. Sie ba mama biwelewele tuko tunatuma babwana yetu banababeba. Ni sie peke. Oh, papa. Sorry baba, sorry. Yo, ase hapana niko baba. Mungu unisamee baba. Nihurumie. Mimi nawazaka ba mama njo wanayalaka pale. Juu mie Mungu alinilita juu ya ba mama. Sasa wale ba mama, na njo bana ba mama habanipendake. Hawezi nipenda. Kuko biko wanaikala pale biko wananilaani. Huyu mama huyu Mungu wangu sakufa takufa. Huyu mama huyu wanduku ni nini? Alitokeaka wapi huyu mama? Bamwa biko wananilaani, bengine biko wananibariki. Haleluya, lakini neno la Mungu linasema akubarikie nitamubariki, akulainie nitamulaani. Ingelikuwa heri magharibi ya leo usinilaani, kwa maana Bwana majeshi atakulaani. Anasema akubarikie nitamubariki, akulainie nitamulaani. Na ndio maana usikamate muda kunilaani, kwa maana kuko Bwana wa majeshi aliyekufa msalabani juu yako na juu yangu, atakulaani ukinilaani, ukinibariki atakubariki uingiapo utokapo. Amen, amen. Twende kuanzia kwa watoto yetu. Batoto yetu biko wanaribika juu ya nini? Batoto yetu biko wanaribika, unakia kukutana batoto yetu banamuke na wanaume. Batoto yetu tunabaleta hapa Marekani, batoto yetu banakuwa bashindikana. Batoto banakuwa na tabia ya mataifa. Batoto yetu balitoka kwa Afrika biko batoto bazuri sana. Batoto banafika hapa Marekani, banafika Canada, banafika Australia, banafika mabulaya yote. Batoto yetu banaota mapembe. Batoto yetu banakuwa bamalaya, banamuke na banaume. Batoto yetu banakuwa banatoa mamimba kila siku. Batoto yetu banamuke balishageuka banaume. Batoto yetu banaume balishageuka banamuke. Mungu wangu tusaidie. Batoto yetu banakuwa bavuta bangi. Batoto yetu banakuwa bavalabuchi. Batoto yetu abana adabu ku masomo. Batoto yetu biko banatukana ba mwalimu. Batoto yetu abana adabu mu manyumba, abaheshimie bababa na bamama. Oh Mungu wangu tusaidie sana. Batoto yetu banakuwa biwelewele ku masomo. Batoto yetu abapendi masomo. Batoto yetu abapendi kusoma. Bakisha graduate banavala mashapo, ile mashapo ya graduation finish. Na sijui banapitaka aye kama baba mwalimu wa Marekani nabo kama wanabapatiaka mapweza bure. Juu utakutana mtoto, hakuna siku utakutanaka mtoto iko kumeza kusala manje, iko na kaye, iko anajifunza. Batoto yetu abajifunzake kumasomo, alitoka kumasomo kamate na kaye. Kama wale batoto biko bakujifunza, Mungu awabariki kokote kwenye banapatikana. Kama kuko batoto bangali banakamata kaye hapa Marekani, anakamata kaye iko anajifunza mwalimu alisema nini, Mungu amubariki.
Kokote kwenye ule mtoto iko, ninambwea Baba, wewe ndio unamjua kwenye iko, umuguse magharibi ya leo Baba, umubariki na umuongezee tena akili zaidi. Lakini majorité batoto yetu abakamatake tena makaye biko banasoma. Batoto yetu balishachanganyikiwa na matelefone. Haleluya, asante Bwana. Batoto yetu balishachanganyikiwa na masimu. Pale kukamata kaye ajifunza, kitoka kumasomo anatia tu kaye pale, anatia sakoshi anaitupa pale. Akiingia munyumba anakuya na manjala zake, anafika mu frigo, anaangalia mu frigo atakula nini. Kama hakuna vya kuivya, anakalanga mayai na ma fries. Akishakalanga fries na mayai anatia pale, anakula, anakula na iko anasimama, anakula hata ikala, anakulia pale pale kwenye kumafiga pale, anamaliza, anakamata simu yake, anaanza simu we. TikTok uko wapi? Instagram uko wapi? Facebook uko wapi? YouTube uko wapi? Sijue na zingine mamitandao zenye ziko zenye sijue, ebo banajua kama mitandao ya mingi. Batoto banakuwa bashindikana. Kule kuma Instagram, kuma TikTok, batakutanana na banamuke benye banavala buchi. Batakutanana na batoto wanaume benye banavala buchi. Batakutanana na vitu na vitu benye hatutataya hapa majina. Batoto banakuwa hey, akili inakufa, inaharibika. Akilala usiku hata lota mwalimu, hata lota masomo. Mtoto anakuwa na lota ile mabitu wenye ile mabuchi zenye aliona mule mu telefone. Mtoto anaharibikia pale, mtoto anakuwa shindikana, mtoto anakuwa makali, mtoto anakuwa makali kuzidia mzazi. Mzazi asiseme tena. Mzazi akitaka kusema, mtoto anasema hey, mama anashituka. Batoto ndio wanakuwa makali kwa wazazi. Mzazi anakuwa anashuka, akisikia sauti ya mtoto, mzazi ananyamaza. Njo dunia yenye tulikuyamo, njo Marekani tulikuya nayo, njo Bulaya yenye tulileta mo batoto yetu. Tunakuwa tunaogopa batoto yetu. Mtoto iko anatomboka, mama anasema, mtoto anasema. Mama anasema, mama yamaliza, mtoto alishamumalizia maneno zamani. Nipishie kule. Mind your business. Baba tusaidie. Batoto yetu wanaharibika. Vile vyote niko nasema muko munasikia. Mtoto kimshauria acha kuvala buchi, mtoto anakatala. Mtoto wangu acha kwenda na aba barafiki, aba ba Marekani kama ba Marekani kama ba nani. Acha kwenda na batoto ba inchi, batakuharibisha. Batoto wanakatala. Batoto yetu wanaume wanakuwa wanavala mahereni mbili. Zamani kule kwetu kwa Afrika nilikuwa najua mama ndio anavalaka mahereni. Nilikuwa najua wanaume ndio wanavalaka banamuke ndio wanavalaka mahereni. Nilikuwa najua banamuke ndio wenyewe wanasukaka nywele. Nilikuwa najua banamuke ndio wanasukaka nywele wanafunga shinyo. Leo watoto yetu wanaume wenye wanatoka kwa Afrika, ba Africain, hapana kusema ba kiduri kama ba mataifa, ba Marekani, ba Canadien, ba nani. Ah ah. Batoto yetu wanaume ba Africain, Barundi. Ngoja bataye makabila. Barundi, Banyarwanda, Babembe, Bakongomani kama Bakongomani, Bamushi, Barega, Babembe, Bakasai, basema Malingala, banani, Bakongole bote. Kila kabila yote iko hapa. Batoto yetu bote banaribika, kila lugha na kila kabila banaribika. Unakia kutana batoto yetu wenye balilelewa mu misingi ya mama ya adabu, banafika hapa batoto banaume banakuwa banavala mahereni mbili. Mama yake anavala mahereni, dada yake anavala mahereni, na yeye anavala mahereni mbili. Oh Yesu wangu. Batoto yetu wanaume wanafunga nywele, banakuwa wanafunga nabo anasuka nywele, mtoto mwanaume anafunga shinyo mbili, shinyo moya hapa, ingine shinyo hapa. Anafunga shinyo mbili, mtoto mwanaume anaingia munyumba kwenye baba yake iko na mama yake, anapita kusalo, anapita anaingia mshambre na mama yake anamsongea bugali anakula na mahereni, mama yake anavala mbili na yeye anavala mbili. Mama anafunga shinyo ya huku, mtoto mwanaume naye anafunga shinyo ya huku. Munasikia pa mama, munasikia kwenye batoto yetu wanafika. Batoto yetu banaharibika. Lakini si ba mama tuko busy. Mtoto shindikana. Nililetaka batoto juu ya nini? Aba batoto wengine batoto balishaka laaniwa. Wengine batoto wa mama yao balishaka balaani. Balishaka balaani na kubalaani. Mama, hapana kulaani wale batoto. Kama kuko mtoto mwalishaka laani, jua alivala mahereni.
Kama kuko mtoto mulisha laani juu ana kuko mama umoya nilimusikiliaka buluma, anatoka ku Afrika. Si unajua kisi watu wanatoka ku Afrika. Mama anakuya na batoto bake, banduku, kuko mapepo hapa Marekani. Mtoto mama anakuya na batoto bake kama batoto munane, kama batoto ngapi. Anafika busiku, banashuka avio, ilikuwa asubuhi, banashuka avio asubuhi, balilalaka mu avio asubuhi, banashuka avio, banakuya munyumba, banawafikishia kwenye baliwafikishia. Busiku tu ya ile ile siku busiku baishafika munyumba yabo. Mama alitafuta batoto akubaona, batoto walilala muklabu. Mungu wangu we. Mungu wangu, kenye bazazi wataona hako. Banduku, batoto balilala muklabu, batoto balilala muklabu, bangali banyukamu, bangali banafika ile ile siku. Jiulize sasa, bale batoto baliendaka muklabu, mwenye alibabebaka ni nani? Bale batoto balijua manjia aye? Nani aliwapeleka juu abayatembeza gari, hawayajua hata kitu. Lakini batoto bamoya balilalaka munyumba, bengine balilala muklabu, balilamuka busubi, banakuya banabaleta busubi na gari, banalewa pombe paka hapa. Manake bale balikia kubalisha ribikia bukule kwa Afrika, balikia kufika huku sasa njo balishaota mapembe. Batoto yetu nakia kukutana biko na matatu mwili mzima mule mu manyumba ya matatu. Batoto yetu banayala mule mu matatu, mule mu matatu, batoto walishaela bashapiga matatu, banamuke banaume. Batoto banamuke kwetu atukuwa tunajua kama mtoto mwanamke, mimi sikukuwa najua kama mtoto mwanamke anavalaka pantalo wala kabutula. Lakini leo baba iko anavala pantalo, batoto yake banamuke banavala pantalo. Baba anavala pantalo munyumba, batoto nabo banavala mapantalo munyumba. Sasa baba ni nani? Baba ni nani? Kama baba anavala pantalo na fia anavala pantalo, baba ni nani mwa ile nyumba? Mama anavala mahereni mbili, anafunga shinyo, anasuka meshi. Garso wake naye anavala mahereni mbili, anafunga meshi. Sasa mwabale ule garso na ule mama, nani mama mwa ile nyumba? Njo maana nyumba zinatoka amo vifo, nyumba ni milango iko wazi, shetani anaingia katika zile nyumba. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mezali.